Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, sakata la golikipa namba 3 wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Ramadhani Kabwili kuweza kuzungumza kuhusiana na hongo ambayo klabu ya soka ya Simba ilikuwa ikimpatia limeweza kufika pabaya, kwani siku moja tu mara baada ya kuitwa na taasisi ya kupambana na kuzuia na rushwa hapa nchini Tanzania Takukuru kwa ajili ya kuthibitisha tuhuma zake hizo alizozitoa kwa Simba Sports Club. Taarifa zinaeleza kuwa mama yake mzazi pressure imeweza kupanda na akaweza kukimbizwa hospitalini na kuweza kulazwa. Kama jinsi ambavyo tunajua, Ramadhani Kabwili aliweza kufanya interview na kituo kimoja cha East Africa Radio ambapo aliweza kuzungumza maneno kadha wa kadha, lakini kubwa ambalo lilimfanya aweze kutrend kwenye vyombo vingi vya habari ni story ya kusema kwamba uongozi wa klabu ya soka ya Simba ulimfuata kwa ajili ya kumhonga gari aina ya IST ambayo ilimtaka aweze kucheza vibaya na kupata kadi tatu ya njano kwenye mchezo dhidi ya JKT Tanzania ambayo ingemfanya aweze kukosa mchezo uliofuata dhidi ya Simba Sports Club kwenye mchezo ule wa watani wa jadi msimu uliopita, kitu ambacho kilizungumzwa. Uongozi wa Yanga tulisikia uliweza kuzungumza mara ya kwanza wakikanusha na kusema kwamba Ramadhani Kabwili hakutakiwa kuzungumza maneno kama ambayo aliweza kuzungumza kwenye media, alitakiwa azungumze kwanza na uongozi. Lakini kitu kingine baadaye wakaja wakamsupport na kusema kwamba evidence zote zipo na wataweza kuzisubmit kunako taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa almaarufu kama Takukuru. Lakini pia baadaye wakaweza kutoa matamko mengi mengi ambayo yalikuja yakafuatia. Lakini pia shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF nao waliweza kutoa taarifa kupitia secretariat na wakaweza kuandikia barua uongozi wa klabu ya soka ya Yanga wakitaka waweze kutoa hizo evidence ambazo ako nazo Ramadhani Kabwili. Kwa hiyo ikawa ni situation hiyo ya uongozi wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans kuketi na Ramadhani Kabwili kwa ajili ya kuzipata hizo evidence ambazo alikuwa akizizungumza kama jinsi ambavyo aliweza kufanya interview hiyo. Kwa hiyo so far baada ya kuketi na Ramadhani Kabwili, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa Takukuru waliweza kumuita na kuweza kufanya mahojiano naye kuhusiana na swala hili. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, tuhuma za rushwa ni moja kati ya makosa ya jinai ambayo yanapatikana ama yako chini ya sheria hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo alichokizungumza Kabwili, uongozi wa klabu ya soka Simba kutaka kumuonga IST ni tuhuma za rushwa na ni kosa la jinai kwa mujibu wa sheria na katiba za hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo taasisi hiyo kama kazi yake jinsi ambavyo ilivyo ama kazi yake jinsi ambavyo iko wazi ni kuweza kuzuia pamoja na kupambana na rushwa. Kwa hiyo siku moja Ramadhani Kabwili akaitwa na kuweza kuhojiwa lakini wakati ambapo anahojiwa kwa takriban saa 2 ndio taarifa za mama yake kuweza pressure kushuka na kukimbizwa hospitalini mara moja, na bado hali yake haijaelezwa kama imeimarika ama hali yake bado iko mbaya kama jinsi ambavyo aliweza kupelekwa hospitalini. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo swala hili limekuja na changamoto nyingi sana kwa upande wa Ramadhani Kabwili. Moja, tulivyosikia swala lake, uongozi wa Yanga mara ya kwanza ulimkana na kusema kwamba hakutakiwa kuzungumza kitu kama hicho, lakini namba mbili tukasikia baadhi ya viongozi pia wa klabu ya soka ya Simba wakizungumza kuhusiana na swala hili. Lakini pia namba tatu tunaweza kuona ni jinsi gani ambavyo karia yake inaweza ikawa imeingia dosari kutokana na hichi kitu ambacho aliweza kukizungumza. Unaweza kuona jinsi hivi. Lakini pia tulisikia baadhi ya watu pia wakimuunga mkono na kukiri kwamba kumekuwa na vitendo hivi vya rushwa kunako ligi kuu soka Tanzania bara. Tukamsikia msemaji wa klabu ya soka ya Ruvu Shooting Masau Bwire naye akiweza kumuunga mkono na kusema kwamba kuna maneno mengi ambayo huwa yanasemwa, lakini yeye anafahamu kinagaubaga kuhusiana na vilabu vikongwe hapa nchini Tanzania ambavyo vimekuwa vina tabia ya kuhonga vilabu ambavyo ni vidogo ama wachezaji ambao wanatokea vilabu vingine kwa ajili ya kutoa rushwa ili waweze kuachiwa michezo kadha wa kadha waweze kupata ushindi na alama tatu kwa ajili ya kutafuta ubingwa na vikombe vingine ambavyo vilabu hivyo vikubwa vinashiriki. Kwa hiyo sakata hili Leta story nyingi sana kwa mashabiki wa Simba, wengi wakikanusha na wakijua wasijue chochote cha kusema pengine kuhusiana na hili, lakini pia mashabiki wa Yanga pengine wengi walimsupport Kabwili kutokana na kitu ambacho aliweza kukisema, na wakawa naye bega kwa bega kwenye mitandao ya kijamii wakimpea support na kuonesha ni jinsi gani ambavyo wanaamini kile ambacho ameweza kukisema kunako kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kipindi hicho ambacho alikuwepo kipindi kile akicheza kama golikipa namba moja. Lakini pia tukamsikia msemaji wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara, yeye akisema kwamba Kabwili yeye ameamua tukichafua klabu yake ya soka ya Simba. Lakini pia tukaenda mbali zaidi kumsikia CEO wa klabu ya soka ya Simba Senzo Mbatha Mazingisa akitoa andiko rasmi kabisa kuhusiana na swala hili alilolizungumza Ramadhani Kabwili. Lakini yeye alienda mbali zaidi na kutaka mamlaka ambazo zinahusika ikiwemo shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF pamoja bodi ya ligi, ukitizama pia TAKUKURU pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama viweze kulitizama swala hili kwa jicho la tatu, kwani endapo Ramadhani Kabwili alizungumza ukweli, basi watu ambao walishiriki kwenye kitendo hicho basi waweze kukamatwa na waweze kushughulikiwa mara moja. Lakini pia kama Ramadhani Kabwili ameweza kuzungumza uongo kunako vyombo vya habari na kuichafua klabu ya soka ya Simba, basi andiko lile la Senzo Mazingisa lilitaka taasisi zinazohusika ama vyombo vinavyohusika viweze kumchukulia hatua kali sana Ramadhani Kabwili kwa kupotosha umma na kuichafua klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo mambo ndo akawa yameendelea kwa staili hiyo, na tukashuhudia sasa mamlaka zikiwa zinaendelea kufanya kazi na kufanya uchunguzi ambao ulikuwa unahitajika. Lakini Steven Mguto, mwenyekiti wa bodi ya ligi, yeye alisema swala hilo linashughulikiwa na secretariat, kwa hiyo yeye hatahusika na kitu chochote wala bodi ya ligi haitahusika na lolote kuhusiana na swala hili. Tukasubiria baadaye ndio likaachiwa kwenye secretariat ya shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF, na baadaye ndio swala hili sasa likaenda TAKUKURU. Kwa hiyo TAKUKURU ndio sehemu ambayo swala hili limekomea hapo, na Ramadhani Kabwili aliitwa akaweza kuhojiwa, na ndo taarifa ambazo zilikuwa zimetoka kwa siku ya juzi pamoja na siku ya jana lakini hizi taarifa za mama yake kuweza kupata pressure na kuwaishwa hospitalini zimetoka takriban siku ya leo asubuhi kutokana na situation ya Ramadhani Kabwili ambayo inaonekana kuwa hivi. Kwa hiyo inaweza ikawa ni changamoto kwa familia kwa upande wake, na kuona ni jinsi gani ambavyo kitu kama hichi ambacho amekizungumza kinaweza kikaleta athari kubwa, kwa sababu pengine familia nyingi hazijazoea watoto wao wengine kuweza kuitwa kunako vituo vya polisi ama taasisi kama hizi ambavyo ukienda unaweza ukahojiwa zaidi ya masaa 4 5 ukiwa umeshikiliwa na kuweza kutakiwa kutoa evidence. Kwa hiyo vitu kama hivi vinaweza vikaleta kidogo changamoto, lakini so far kama ni ukweli ambao ameuzungumza na ametaka ukweli uweze kuprevail, basi hakuna shaka lolote ambalo laweza kutokea, yeye atakuwa tayari na inabidi familia yake waweze kumuunga mkono kuhusiana na swala hili. Hebu niachie comment wewe, ungekuwa ni mmoja wa wanafamilia wa Ramadhani Kabwili alafu story kama hii inakuja, mzazi wake ameweza kupata pressure na kuwaishwa hospitalini kutokana na situation ambayo yeye ameicreate, situation ambayo ni yeye ya kuzungumza na vyombo vya habari kuhusiana na hongo ambayo klabu ya soka ya Simba ilikuwa ikimtaka kumpatia. Wewe ungekuwa ni miongoni mwa familia, ungefanya nini kuhusiana na situation hii, ama ungemshauri nini Ramadhani Kabwili kutokana na kitu ambacho amesema? Unahisi alikuwa sahihi ama unahisi angekaa kimya ama unahisi angevipeleka masuala haya kwenye vyombo husika na angeacha kuzungumza kwenye vyombo vya habari? Niachie mawazo yako, ni muhimu sana kuhusiana na suala hili la Ramadhani Kabwili na kuzungumzia suala hili la uongozi wa klabu ya soka ya Simba msimu uliopita kutaka kumhonga gari aina ya IST kwa ajili ya kuachia mchezo uliofuata aweze kupata kadi ya tatu ya njano. Tukiachana na stori hizo, ligi kuu soka Tanzania bara inatarajiwa kuendelea siku ya leo katika uwanja wa Taifa majira ya saa 10 jioni, ambapo Dar es Salaam Young Africans watapepetana na Mtibwa Sugar kunako dimba la Taifa pale jijini Dar es Salaam. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kimerejea Kwenye ile ari ya ushindi mara baada ya kupata alama tatu kwenye mchezo dhidi ya Singida United, lakini pia kuwafunga Tanzania Prisons katika mchezo wa kombe la Azam Sports Federation Cup, lakini pia wakiweza kutoka na clean sheet. Lakini story kubwa ni watu wengi wanasubiria ama wana hamu ya kuona Bernard Morrison ataweza kufanya nini mara baada ya mechi zake mbili za kwanza kuweza kutoa assist mbili pamoja na kufunga bao moja. Kwa hiyo wana Yanga wengi wana ari na nguvu ya kuhudhuria kwenye mchezo huu kuweza kuona ni kitu gani ambacho Bernard Morrison ataweza kukifanya kwenye mchezo wa leo. Tushashuhudia mchezo wa jana Simba Sports Club wakiweza kupata alama tatu muhimu kwa kuifunga Coastal Union ya Tanga. Kwa hiyo sasa kijiti kipo kwa Yanga kuhakikisha kwamba wanapata alama tatu siku ya leo ili kuweza kuliclose lile gap baina yao na Simba Sports Club. Hebu niachie comment, unasemaje kuhusiana na mchezo huu? Unahisi Bernard Morrison ataweza kufanya nini kwenye mchezo wa leo dhidi ya Mtibwa Sugar?
Kufika hapo sina la ziada. Gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azarali, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.